Inshallah tunaendelea na pointi zetu. Tupo katika pointi ya steps, hatua za mabadiliko. Jambo la msingi sana ni kuzingatia hizi hatua za mabadiliko zinazomhusu mtu ambaye atakuwa ni kiongozi wa mabadiliko au yule ambaye tunayemtarajia kwa siku za muda mrefu, labda kwa baadaye, anaandaliwa sasa hivi. Lazima hivi vitu avielewe. Kuwa na uchungu ni muhimu sana kila mmoja wetu katika wadau wa kuleta mabadiliko, kuanzia kiongozi wa juu, kiongozi wa ngazi za chini, kiongozi wa wakati na kati, wote ni jambo la busara sana wakiwa ni wenye kuwa na uchungu wa mabadiliko, uchungu wa jambo lao hilo ambalo wanatarajia lifanyiwe mabadiliko, uchungu wa kufikia ndoto yao hiyo walioiona kwamba mabadiliko fulani yapatikane katika jamii yawepo. Jambo jingine ni maandalizi ya viongozi, kuandaa viongozi tofauti wataosimamia swala zima. Bila shaka fikra ya mabadiliko huwajia ni wachache, sio jamii nzima. Sasa pamoja na uchache walionao, kama hawatoandaa viongozi wengine ambao watawasaidia kuhusu swala zima la kusukuma gurudumu la mabadiliko, itakuwa ni ngumu wao kufikia malengo. Maana waweza wakajikuta kwa uchache wao wakashindwa swala zima la kumanage mabadiliko, maana mabadiliko yanaomba ushirikiano wa watu wengi sana. Hivyo ipo haja ya viongozi kwa wengi. Sasa ni ukweli hii ambayo tunaizungumzia, viongozi kujitokeza kwa ajili ya watu kujitokeza kwa ajili ya waangaliwe, wasimamie mabadiliko. Jambo jingine ni swala nzima la makisio ya tatizo tunalodai kwamba tuliondoshe ndani ya jamii, tatizo tunalo hivi sasa, ukubwa wake, na baada ya muda gani hili tatizo litapata au litachukua picha gani baada ya miaka 5 ijayo. Sasa kila mmoja awe na uwezo huo, au ikitokeza ni wachache walio na uwezo huo, basi wapate kuandaa wengine nao wawe na uwezo wa mtizamo mbali, kutizama lau hatutoliendea mbio hili swala la mabadiliko kwa leo, baada ya miaka 5 litakuwa ni hali gani swala hili zima. Jambo jingine ni msimamizi au viongozi wa mabadiliko kufuatilia mwahala ambamo kwamba utekelezaji haufanyiki kwa usahihi, wazibe zile mianya mapema kabla muda haujaenda. Hapa ndio utakuta kwamba pana umuhimu wa kila kiongozi wa mabadiliko, pana umuhimu wa kila mwana mabadiliko kuelewa na kuwa na uwezo wa ufuatiliaji wa kila leo, ufuatiliaji wa kila mwezi, ufuatiliaji wa kila mwaka, ili wawe wanazibaziba mianya mapema kabla mianya haijawa mingi. Maana swala la utendaji ni jambo la kawaida kutokeza pengo. Kwa hiyo mtu awe na uwezo wa ufuatiliaji, wewe wanazibaziba mapengo katika tenda za kila leo walizokuwa wamejipanga. Jambo jingine ni kusoma tatizo, uhalisia wake na kulifanyia analysis. Baada ya kulijua tatizo ndani ya jamii na baada ya watu kushajishana kuhusu kuleta mabadiliko, jambo litalofuatia ni kusoma tatizo lenyewe, uhalisia wake ukoje, na kufanyia analysis. Tatizo hasa ni lipi? Limeanza kipindi gani? Hasa tunahisi watendaji nani na nani ndio ambao waweza wakawa ni chanzo kiasi ambacho kwamba tukiwa train pengine utendaji wao haukidhi haja.
Basi kumbe mabadiliko yanahitajika, mabadiliko katika nyanja zote bila kubakisha nyanja yoyote ile. Jengine ni lazima watu wawe na malengo, malengo ya kila mwaka, malengo ya kila eneo, kusini, kaskazini, magharibi, malengo ya kila sekta, afya, sijui nini, almradi kitu. Lazima malengo yote yaandikwe na yafuatiliwe kiasi ambacho kwamba tusibakishe hata lengo hili moja. Hapo ndio utajua kwamba swala la kuleta mabadiliko sio swala la mtu kukaa akakurupuka. Hapana, yanaomba maandalizi makubwa sana. Jambo jingine ni watu, kila mmoja wetu katika hawa watu wa mabadiliko, ikibidi kuwa aleta pendekezo kila baada ya anapoona kwamba utendaji eneo fulani hauendi sawa, akaleta mapendekezo kwa ajili ya kurekebisha kile kilichopangwa, ni bora akiwa na uwezo huo. La uwezo haupo, basi watu wanabaki hivyo, lakini watu wasikae bila kuwa wanafuatilia kusoma utendaji unaendaje. Ikibidi hata watu wa chini kuleta maoni kwa wasimamizi wakuu wa mabadiliko. Ni jambo la busara sana hawa wasimamizi wakuu wa jambo la mabadiliko kuwasikiliza hawa watu wa chini, kitu gani walichokuja nacho. Pengine walichokuja nacho leo hiki kiaweza kikawa kinafikisha, maana yawezekana wamepata ugumu fulani katika swala la utendaji. Kwa hiyo wanakuja na proposal, wanakuja na maoni ili watu wapate kubadilisha, ili wafikie lengo kusudiwa. Kwa hiyo ni jambo la busara watu wakitegemea kwanza kufikia mabadiliko, wategemee kwanza mabadiliko binafsi ya kila mmoja. Maana pasina mabadiliko binafsi ya kila mmoja itakuwa watu wapotezeana muda. Hivyo sasa lazima watu wajengwe uzalendo, uchungu wa jamii. Wakijengwa spirit hii watu, basi itakuwa ni rahisi sana kila mmoja kuamua abadilike. Tunaingia katika hatua nyingine au pendi nyingine, hatua za mabadiliko kwa daraja la mwisho. Zile tulizokuwa tukizungumzia ni hatua za mabadiliko kwa daraja la mwanzo la awali. Sasa hivi hatua za mabadiliko kwa daraja la mwisho ni hali nzima ya kuandaa mkakati wa moja kwa moja wakati watu wanaenda kutenda huko kwenye utendaji, ukaandaliwa mkakati moja kwa moja kwamba tunaanza baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo huu mkakati ndio ambao tutaanza baada ya miaka miwili ijayo. Tunaanza sasa hivi kushughulikia mtendaji ambao utakuwa ni wa utekelezaji. Mkakati wa mwanzo ulikuwa ni namna ya kujipanga, idadi ya watu wanaohitajika, sifa gani za kielimu wawe nazo, nyenzo tunazozitumia, na hii ni kushabihiana na mikakati ya maandalizi ya mwanzo. Sasa ukaja mkakati rasmi kwa ajili ya maandalizi ya utendaji wa moja kwa moja. Kumbe sasa lazima tuwe na plani ya utekelezaji ambao tunakwenda kutekeleza, na kila sekta itapewa majukumu yake, na kila kiongozi wa sekta atapewa jukumu lake. Wawe wanafuatilia na wawe wanatenda kwa mujibu wa nini na plani waliopewa. Na hapo tutapoanza kazi, tunaingia katika step ya pili, ni swala la kujiwekea muda maalum kwa ajili ya majaribio.
Je, hii plani ya utekelezaji tuliyoiweka yakidhi haja? Je, inafiti kwa hali ilipo? Kwa hiyo watu ni jambo la busara wakijiwekea muda wa majaribio kwamba plani tunaiweka tuijaribu kipindi cha miezi mitatu. Je, baada ya miezi mitatu itatubidi tubadilishe au baada ya miezi mitatu itabidi tuithibitishe tuende nayo kwa kipindi cha mwaka mmoja? Maana katika sifa za plan lazima plan iwe flexible. Hizi sifa za plani tumezizungumza na kina mama tulipofanya nao semina ya time management, vipi mtu aweza akajikomboa na vipi mtu aweza akatumia muda wake. Tukazungumzia sana swala la plani na tukazungumzia sifa za plani. Kwa hiyo kama hukuziona bado hizo rekodi, ni bora uanze kuzitafuta mapema, zaweza zikakusaidia. Maana swala kama tulivyoashiria la maandalizi, naomba mtu awe na dose nzuri katika swala la elimu ya uendeshaji. Maana wote hawa wataosimamia haya mabadiliko lazima wawe wana chembe ya management knowledge. Kwa hiyo katika sifa za plani yoyote inaomba iwe flexible. Vipi iwe flexible? Yaani kukubali kuachia baadhi ya vitu ambavyo vimepangwa siku zilizopita kwa mabadiliko yanayotokeza leo. Maana tunachokusudia ni kufikia lengo. Sasa kile tulichokipanga jana, tulichokipanga miaka mitano iliyopita, kwa mujibu wa mabadiliko tulionayo leo, ikionekana kwamba plani yenyewe itatukwamisha hatutolifikia lengo, hapa tunalazimika kufanya nini? Kubadilisha mkondo, tuchukue ule mkondo utatufikisha katika swala zima la kuyapata mabadiliko kusudiwa. Sasa hili halitokuwa ila kwa njia ya ufuatiliaji wa kila leo na kurekebisha palipokosewa. Ufuatiliaji wa kila leo na kurekebisha palipokosewa. Na wakati tunafuatilia ufuatiliaji wa kila leo na kurekebisha palipokosea, inakuwa ni kwa ajili ya plani nzima. Plani ya nini? Ya systemic change katika nyanja zote. Tunafuatilia sekta ile fulani, sekta fulani na sekta fulani, utendaji wao ukoje, changamoto gani walizozipata katika swala la utendaji. Wanakuwa wanajumlisha zile, wanaleta feedback katika makao ya ufuatiliaji, kituo cha ufuatiliaji. Hiki kituo cha ufuatiliaji kinafanyia analysis vitu hivi, isije ikawa kwa uzembe wao ndio kawa kufikia lengo, wakafikiri labda kwamba changamoto za utendaji ndio zilizowapata, kumbe tatizo ni uzembe. Kwa hiyo hao watu wakikinai kwamba kituo cha ukaguzi kikinai kwamba ndiyo ni uhakika kitu kilichosababisha hawa, yani feedback walioileta hawa kwamba kuna changamoto za utendaji ni changamoto wala sio uzembe, moja kwa moja wana alert headquarter ya mabadiliko, kiongozi mkuu wa mabadiliko, ili atoe maelekezo mapya, na hapo ndio plani inavyokuwa na sifa flexible. Sasa hapa kumbe pana haja ya kuboresha system ya ufuatiliaji, maana kama haikuboreshwa system ya ufuatiliaji, hata hiyo feedback kutoka kwa watendaji wa moja kwa moja tutashindwa hata kuipata katika nini, katika kituo cha ukaguzi. Maana sio lazima tuwasubiri wakaguzi watujie, hapana, ripoti zinakuweko kwa ajili ya kufeedback watu, kitu kilichopangwa kinaendaje, changamoto zitatokea wapi au zimetokea wapi. Tunaingia katika nasaha. Nasaha hizi ni kwa ajili ya jinsi gani mtu aweza akakabiliana na watu ambao kwamba Support plan. Plani yoyote shekhe, plani yoyote shekhe, lazima uelewe kwamba watu wataisupport na watu wataicriticize. Yawezekana watu wakaicriticize plani ikawa criticize kimajungu, sababu watu hawapo objective, watu wanatizama jambo latokea wapi ili walisapoti, ikiwa limetokea upande sio wao, wanaanza kuleta kompleni na lawama nyingi na mapendekezo mapya wanavyodai. Lakini yawezekana kumbe mapendekezo yao hayo sio mapendekezo ya uhalisia, bali ni mapendekezo ya kimajungu, kiasi ambacho kwamba wamekereka. Iweje fikra kama hii imetokeza pahala ambapo hatukupategemea? Kwa hiyo wakaanza kucriticize plan. Pia upande mwingine kuna watu ambao wapo objectives, yeye anatizama kilichowekwa mezani ni kipi, anaanza kukijadili kilichowekwa mezani, sio amtizame nani alikuja na hicho kitu. Kwa hiyo hizi ni nasaha kwa yeyote, jinsi gani aweza kukabiliana na watu walio support plan. Kwanza, jambo la mwanzo, kila mmoja ajiulize, kwa nini hasa tutenganishe wenye kusupport plan na waliokuwa hawasupport plan? Kuna umuhimu sana kutenganisha hao watu ili upate kustafidi, ili upate kufaidika na nasaha zao. Ukimjua mtu yupo objective, nasaha yote ile atakuja nayo ifanyie kazi, maadamu shughuli anayo na ameelewa kitu kilichokusudiwa katika plani nzima. Sasa hivi anakuja na fikra na unaamini kwamba yupo objective, wewe chukua fikra, bila shaka fikra yake ipo based na vitu ameona kwamba lau kama hakuzingatiwa hatutofikia katika swala zima la mabadiliko ulilolikusudia wewe mwenye plani. Kwa hiyo using'ang'anie, kama tulivyowahi kuashiria siku zilizotangulia katika rekodi zetu hizo. Kwa hiyo sasa tambua kwamba nasaha zote atazozitoa huyu mwenye kusupport plan hatotoa nasaha ila ni kwa ajili ya kudumisha ufanisi wa utendaji. Kwa hiyo la kufanya kabisa, wewe fungamana na wote wanaosupport plan, tengeneza uhusiano mzuri na wote wanaosupport plan, washirikishe katika kila hatua. Hata kuwashirikisha hakutoshi, bali hata kama hawakuja na fikra waulize, jamani, kuna fikra yoyote ile? Na kila unapowauliza kuna fikra yoyote ile, basi wenyewe watakuwa wako jirani na wewe, na utajikuta moja kwa moja uhusiano umekuwa ni uhusiano madhubuti. Wafanyie wema pia, wema mkubwa wa kuwafanyia watu kama hawa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ni sababu ya watu kama hawa kupatikana kuja kukunasihi, hakutokuwa wema zaidi Ya kuwaheshimu. Waheshimu hawa, wape heshima zao katika jamii, wape heshima zao katika nafsi yako. Utakuwa umefanya wema sana. Ikibidi uwazidishie pia baadhi ya vitu, kama kuna baadhi ya vitu kwa umevificha kuhusu fulani, wasivijue ndipo, wape kila kitu wazi. Huna shaka nao kwamba watakufelisha, bali hawa juhudi zao sio ufeli, hawana lengo la kukufelisha. Juhudi zao nao wanataka wahakikishe kwamba itokeze siku miongoni mwa siku waone haya mabadiliko yamefikia hasa pahala tarajiwa. Kwa hiyo ili wakusaidie kiuhakika, wapatie full information ya utekelezaji mzima unaotarajia utakufanyika, steps zote. Mwaka wa kwanza unatarajia sekta gani na sekta gani na sekta gani ifanye nini, na hiyo imefikia kiwango gani. Jambo la pili, budget, uhalisia wa budget wa kila sekta. Jambo la tatu, uhalisia wa idadi ya watu wanaohitajika kwa ajili ya kwenda kutenda katika kila sekta. Yaani wapatie kila detail ya plan, maana hivyo vitawasukuma katika kushiriki kiuhalisia na kukupa nasaha zitazokusaidia. Mjalie kila yule mwenye kusupport plan awe ni mdau wa moja kwa moja. Mkabidhi majukumu, usifanye kana kwamba wote wanakutegemea. Wakabidhi majukumu na uwapatie power. Ikibidi wakirekebisha, wakiona ipo haja ya kurekebisha hata bila kukuambia, bila shaka kwa maslahi ya nini ya plan. Si tatizo ikitokeza umegundua kwamba mtu kabadilisha kitu katika utendaji na kitu chenyewe alikibadilisha kwa ajili ya kufikia lengo, hapa si tatizo, bado ni mshiriki, naendelea kumheshimu, naendelea kumbakisha hapo alipo. Sasa utapowapatia power, mamlaka ya kubadilisha lolote, maana utake ukutaka, akibadilisha leo hakuna complain yoyote, ina maana atakuelewa kwamba umekiri kwamba yawezekana akawa anabadilisha bila hata kurudi kwako. Kwa hiyo wewe unahakikisha kwamba kila la mabadiliko lililofanywa uhakikishe kwamba umelifuatilia kutizama kama halina kasoro. Ikiwa pana kasoro, wakosoe bila ya hasan, wakosoe kwa lugha nzuri tu, sio wakemee kama kana kwamba hawana maana. Maana ilikuwa ni jitihada. Ukifanya hivyo, basi utakuwa unaendelea kuifungua channel ya mawasiliano iliyokuwa imetengenezwa baina yako na wenye kusupport plan. Washirikishe wote wenye kusupport plan katika swala zima la utanuzi wigo. Kila unapotaka kutanua wigo, waite, washirikishe katika shura. Jamani, nahisi nitanue wigo katika swala fulani, maana kuna mabadiliko duniani kadha kadha kadha, ametokeza nchi fulani, hapa tulipofikia si hapa, lakini wigo Kwa ajili yale ya mabadiliko yaliyotokeza duniani. Maana mabadiliko tunayoyatarajia leo lazima yaende sambamba na mabadiliko yanayotokeza duniani. Isije kawa tunafanya plani leo, tunaiendea mbio, plani yenyewe itamaliza, tutafikia hatima ya plani yenyewe baada ya miaka 10. Plani yenyewe tukaifanya haipo flexible, ipo solid sana kiasi ambacho kwamba mabadiliko yatokeza duniani. Mwaka wa kwanza tunaanza kutenda, mabadiliko yametokeza. Mwaka wa pili tuendelea kutenda, mabadiliko yazidi kutokeza. Hali kadhalika tutajikuta baada tena ya miaka 10 hata lile lengo ambalo tulitarajia kwamba ni lengo nalo tena baada ya kumaliza kwamba miaka 10 imetimia leo, lengo tulilolipanga miaka 10 iliyopita hili hapa, twaweza tukajikuta kumbe hilo lengo, hiyo tija tuliyoipata leo nayo yenyewe inataka mabadiliko. So tunaweza tukajikuta kila baada ya kufikia mwisho wa mabadiliko tunaanzisha safari nyingine ya mabadiliko, tena maandalizi, alifu kwa ujiti, bajeti, watu wapya, nyenzo, sijui vitu gani. Moja kwa moja tuwe ni wafuatiliaji wa kinachoendelea duniani kila leo. Tukiona kuna mabadiliko fulani duniani yamejitokeza, tukiwa tuna uwezo wa kuyapenyeza moja kwa moja katika tenda zima la mabadiliko tuliyoplan miaka 20 iliyopita, tuyapenyeze ili tutapokwenda kufika hatima ya hili jambo tunalolikusudia liwe limeenda na wakati, na ataidai mabadiliko labda atokeze baada ya muda mkubwa. Ipo haja pia ya kuwakirimu watu wenye kusapoti plan. Ikramu nzuri kama nilivyokuwa nimeashiria ni heshima. Maana bwana, bora utu kuliko kitu, bora utu kuliko kitu, wape heshima. Ama kuwapatia kitu si mbaya, ukiamua kuwapatia kitu si mbaya, lakini ukiwapatia kitu bila kuwaheshimu, uhakika wa mambo ni mtihani mkubwa. Ukiwapatia kitu bila kuwaheshimu, uhakika wa mambo ni mtihani mkubwa, wala hutofikia lengo lako. Maana utakuwa umewapatia kitu leo, lakini heshima hakuna. Waweza ukajikuta hawa walio support plan wakiwa na roho nzuri watakuacha salama salimini wakaondoka, lakini usije ukashangaa kwamba yawezekana kati yao sio kwamba wanakuacha tu uendelee na plani, la, bali yawezekana wakageuka wapo zidi ya plani sasa, wakiwa wana roho mbaya. Mwenyezi Mungu inshallah tuepushe, tuwe sote na roho nzuri na tuheshimiane baina yetu na wenzetu. Sasa itakulazimu kumbe, kwa mujibu wa pointi iliyotangulia, itakulazimu uwe ni kigezo na uwe ni mfano uliye bora kwa wenye kusupport plan. Seriousness uwe nayo, maana kama hukuwa na seriousness na wewe ni muasisi, hata hao wenye kusupport plan hawatakuwa na seriousness. Hawa wenye kusupport plan kuwa mjanja sana, kaa nao jirani kiasi ambacho wajue detail ya kila kitu, maana hizi details za kila kitu zitakuwa ni silaha nzuri watazozitumia hawa wanapokwenda kuwafesi wale wenye kuchallenge plani kimajungu. Maana information na ushirikiano utawapatia, hivi vitu viwili vitawasaidia